Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Bingwa wa Dar Boxing Derby kumwashia moto Mmalawi usiku wa mabingwa Desemba 26 mwaka 2022. Mashabiki wa masumbwi kutoka Yombo Dovya Boxing Gym wilaya Temeke wapokea kwa furaha pambano la usiku wa mabingwa litakalofanyika Desemba 26 mkoani Arusha. Wakizungumza wakati wakiendelea na hamasa maandalizi na bondia wao Hamadi Furahisha, wamesema nafasi walioipata ya kucheza kwenye pambano la kimataifa dhidi ya mpinzani wao Grey Chimkwapulo kutoka nchini Malawi wataitumia vizuri kuhakikisha wanaibuka na ushindi siku hiyo. Tumsikilize Omari Shirima, shabiki.
Kwa majina naitwa Omari Silima Hamisi. Mimi ni mdau wa Dovya Boxing, sawa, pia ni mkazi wa ile eneo. Mimi kitu kimoja ambacho nasema, yaani namshukuru sana Afande Semunyu pambano kulipeleka Arusha. Kwa sababu gani? Mfupa wa sokwe, yani maana yake unapatikana katika masokwe. Sisi ni masokwe. Sijui unanielewa vizuri, sisi ni masokwe. Sasa kwenda Arusha pambano kwa sababu Dar es Salaam hali ya hewa ni joto. Kwa hiyo kule tunaliua jitu, alafu sababu hali ya hewa ni baridi baridi inakuwa vizuri tu. Wanakuja kumchukua jitu lao wanarudisha kwao. Kazi. Unanielewa vizuri? Sisi hatuna shombovu. Kazi kazi. Tunaliua jitu mapema tu.
Kwa jina naitwa Furaha Omari, ni mkazi wa Yombo. Sisi sote ni washabiki wa Hamadi Furahisha. Huyo Malawi, jina linasema Hamadi Furahisha, huyo Malawi atafurahi. Ngumi kama nyuki, ngumi moja kama mzinga wa nyuki, analala. Atafute neti ya kujilalia kabisa, ajiandae hapa, ameyakanyaga.
Kwa jina naitwa Jonathan Mahemba aka Kidevu. Sisi tumeipokea kwa mikono miwili kwa ukunjufu wote, tunajisikia vizuri sana na sisi tuko nyuma yake. Huyu Malawi atalala tu chini. Sisi kama wazazi tumejifunza mengi na tuko nyuma yake, hatujamwangusha. Mungu akipenda atakuwepo Arusha hapo hapo kushuhudia mtu analala. Wana Yombo Dovya nawaambia tushikane mkono. Hii klabu ni nzuri, imeshatufikisha pazuri. Tumekuwa tunashiriki haya mapambano na tunaombea tuendelee kupambana. Sisi tuko pamoja na mwenzetu Hamadi.
Kwa jina naitwa Bakari Salum Kitogo. Jina langu la kazi kama mchezaji naitwa Bekawera Mkatili. Napenda kumsapoti mchezaji mwenzangu Hamadi Furahisha ambaye natoka naye klabu moja na yupo vizuri na tunajiandaa vizuri kwa kucheza mchezo huu na kwa kumpiga Malawi. Na tunajiamini kwa vitendo mpaka kimaongezi, kwa sababu tunachokiongea ndicho tutakachokwenda kukifanya.
Ndio. Jina naitwa Ali Swedi, natokea Yombo Dovya. Nimekuja kumsupport mwanangu Hamadi Furahisha. Hamadi Furahisha, kafurahisha mashabiki wako, tufurahishe ndugu zako. Tupe heshima. Kamfagie Malawi. Mapema tu show. Nimemaliza.
Kwa upande wake bondia Hamadi Furahisha amewaahidi mashabiki zake pamoja na Watanzania kuwa mpinzani wake amekutana na mfupa sokwe, hivyo atampiga kama ngoma kwenye pambano hilo. Tumsikilize Hamadi Furahisha.
Naitwa Hamadi Omari Furahisha, natokea jimu la Dovya Boxing, nipo na kocha wangu Haji Pelausi. Tumejiandaa vizuri kumkabili mpinzani wetu Grey Chipampulo anayetokea huko mjini Malawi. Ya kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kupata hii nafasi, na Afande Semunyu namshukuru pia kunipa hii nafasi kwenda kucheza usiku wa mabingwa huko mkoani Arusha. Nafurahi sana na naahidi kabisa sitoangusha wanangu wanaonisupport wa Gym Boxing. Mimi na imani kabisa hakuna kitu kinachoshindikana. Anapigwa tu kivyovyote atakavyokuja.
Mapema tu.
Yaani kivyovyote anapigwa. Yaani sina mbwembe, yani atapigwa kivyovyote. Kwamba mimi siwezi kusema nitampiga KO raundi ya pili au raundi ya kwanza kwa sababu ile ni mchezo. Atakavyokaa vibaya ndo atakavopigwa hapo hapo.
Yeah.
Atakavyokaa vibaya ndo anapopigwa hapo hapo. Maximus shikaongea. Kanita mimi dada kazi, mwisho wa siku mwenyewe kapigwa mwenyewe anashangaa. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea sana kwamba bwana nitampiga KO. Lakini ila itakavyokaa vizuri analala. Mimi nataka kuambia Watanzania wenzangu waje kwa nguvu pale mjini Arusha, waje kunisapoti na ahidi kabisa sitowaangusha. Kwa ujumla wote pamoja na ndugu zangu wa Yombo Dovya. Sitowaangusha. Yaani morali ndio kila kitu. Wale ushirikiano ndo kila kitu. Mimi nampiga. Nampiga. Nakwambia vipi Grey? Grey umeakanyaga.
Yaani supu haitui nazi, kitwa nazi mchuzi. Umekutana na mfupa sokwe kutoka Tanzania, umeakanyaga, unapigwa kama ngoma. Na kwamba umeakanyaga Grey na kuchinja. Yaani kama utamaliza Mungu na masela shetani na wauni, umeakanyaga.
Naye mkufunzi wa bondia huyo Kocha Haji Pera amesema wapo tayari kumcha Mmalawi katika raundi za mapema TKO. Tumsikilize Kocha Haji Pera.
Mimi naitwa Haji Pera, kocha wa Yombo Dovya. Mimi sina wachezaji na mchezaji wangu Hamadi Furahisha. Hatuna show mbovu kwa sababu tumeshacheza, hii ni mechi ya 6. Hatujapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo hata Malawi anayokuja tutampokea, tunampiga. Yaani yeye amecheza mechi 5, amepigwa moja na hii ahesabia atapigwa ya pili. Kwa hiyo Malawi atoki Tanzania. Kwanza namshukuru Mungu, alafu namshukuru promoter Afande Simunyu kutupa hii game ya kimataifa. Mimi na uhakika kwamba Watanzania tutawaangusha. Umeona? Tunafanya vizuri pambano kwa sababu game hii ndio ilikuwa tunaitaka sana. Angalau alikuwa mtu ambaye tunamtaka sana ni Msauzi, lakini Msauzi amekimbia. Lakini Malawi aliyokuja ndio tutamuonyesha mfano kwamba kwa nini mwenzie Msauzi amekataa hii game amekimbia. Kwa hiyo namshukuru sana promoter Simunyu kutupa game hii na tunamuombea Mungu azidi kutupa game zaidi ya hii. Lakini Malawi tunakuambia utoki. Hapa tunakupiga kama begi.
Pia tumsikilize Rashidi Hafidhi Mbaga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Yombo Dovya.
Kwa majina anaitwa Rashidi Hafidhi Mbanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo Hamadi anatokea pamoja na jimu ilipo. Kama mwenyekiti niseme ya awali yote, kwanza nipende kumshukuru Afande Semunyo kwa kumuona kijana wetu, na tunaomba sana aendelee kumuona huyu pamoja na wengine, kwa sababu jimu yetu ya Yombo Dovya Boxing ni chemchemu ya mabondia wazuri, chemchemu ya burudani. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia ngumi kipaji, sio ngumi mazoezi tu, ngumi kipaji. Unajua, unapoangalia ngumi kipaji unapata na ile ladha halisi ya mchezo, namna mtu anavyohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii mechi ya mwisho hii tulimaliza raundi kwa sababu kwanza tulimwambia sisi tunataka tuendelee kuona burudani. Kwa hiyo hiyo KO tunaenda kuanzia huko. Huyu Malawi amepoteza moja. Huyu bwana ni undisputed, yani hajawahi kupotea. Kwa hiyo Malawi akaongeze na hii ya pili aweke negative nyingine hii kwamba hii lazima afanyaje? Apotee. Asante. Cha kwanza mimi mwenyewe mmojawapo kati ya wasafiri wa hiyo siku kuelekea Arusha. Kwa hiyo nitakuwepo Arusha. Lakini kingine, kwa mtu yoyote ambaye atajisikia kwenda Arusha, nina nafasi ya watu watano kule, sehemu ya kufikia itakuwepo. Kwa hiyo hiyo kwa upande wangu mimi nimeiweka kwamba ili mradi tufanyaje, tuweze kufanyaje kufika kule. Maana yake tukatoe sapoti. Huyu ni mwanetu anatuwakilisha, kwa hiyo lazima na sisi tujitoe kwa ajili yake. Na niwaombe wana Dovya wote tujitokeze kwa wingi, tukahakikisha tunaenda kumuunga mkono kijana wetu, bondia wetu, shujaa wetu. Na imani kwa umoja wetu kila kitu kinawezekana. Huyu Malawi bwana Grey, siku hiyo Grey nafikiri ni rangi ya kijivu, si ndio? Siku hiyo tunakwenda kubadili iwe nyekundu. Kwa hiyo hilo ndo jukumu letu.
Pambano hilo la kufungwa mwaka la usiku wa mabingwa litafanyika Disemba 26 mkoani Arusha, huku mahasimu wakubwa Mfaume Mfaume na Iddi Pialali wataoneshana umwamba wa ulingo jijini Arusha.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.